Kucheza na mke wako hujui, kucheza na mmeo hujui. Kuna wengine mko hapa, ukitoka kazini, mama akianza, "Wow darling, nimekumisi." Lione toka hapa, hebu niache nichoka mimi. Akitumiwa ujumbe message, "Dear, I miss you, nimekumisi, na uko wapi?" "Niko busy bwana." No, mwenzako ana msisimko wa mapenzi, unatakiwa urespond positively. "I miss you dear." "I miss you too." Ikiwezekana unampigia na simu, sio simu, "Wewe uko wapi?" Aha. Em bwana, acha misi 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 misi, acha. Misi misi imekuwa engine na misi misi nini? Eti misi misi imekuwa engine na misi mafuta. Nini unataka bwana? Niambie nini unataka? Jamani, mbona kwa mkali hivyo? Niko busy. Yesu akasema hesabu gharama kabla ya kujenga mnara. Hesabu gharama utakayoingia kesho ya yale unayoyajenga leo juu ya mke wako. Usishtumu tu anachepuka anachepuka, anachukuliwa anachukuliwa mke wangu. Ah, ah, jiangalie wewe mwenyewe, how do you handle your wife? Sio kila wakati halo, Mama John, Baba John, mamjambo hapo? Ah, tujambo za huko. Ah, nzuri tu. Nilikuwa nawajulia hali. Haya, asante. Haya. Hivi mazungumzo haya kweli kwa mtu na mke wake na mpenzi wake ni sawa sawa? Yuko ni kama mazungumzo ya ukali ukali ya nani ya kama utafikiri mko nani kambi ya jeshi. Yaani kwa nini? Sambie, hello Mama John. Dear. Ah, I miss you. Nimekukumbuka kweli kweli. Wow, na mimi pia mpenzi wangu. Unaendeleaje? Natamani kama ningekuwa hapo nyumbani saizi. Wewe, na mimi kama ningekuwa hapo kazini. Familia haijambo, lakini watoto nimewacha hapo. Hawajambo, wamekukumbuka wanao, unamdraw attention yake awai makazi, kama sio akumbuke watoto basi akukumbuke wewe.